Kama asingewapa maarifa. Mungu ametupa akili, Mungu ametupa nguvu, Mungu ametupa maarifa mbalimbali na ufahamu. Vyote hivi kwa madhumuni ya kumsaidia mtoto wake aliyeumbwa kwa mfano wake, ili aweze kuyaishia mafanikio ambayo ameyaweka katika uso wa ulimwengu. Lakini Gideon anagoma, Gideon ana mashaka, Gideon anakataa. Ukiendelea kusoma chini hapa, tukiendelea kusoma chini, tunaona jinsi Gideon anavyo converse na Mungu, ana discuss na Mungu, anauliza maswali mazuri, maswali ambayo anapata majawabu. Kiwango cha hofu kinapungua na kiwango cha uhakika kinaongezeka ndani yake. Kiwango cha uhakika kinamhamisha Gideon kutoka kwenye roho ya utumwa kwenda kwenye roho wa kweli, na roho wa kweli anamsaidia, anampa nguvu. Huyu ni Gideon ambaye ana talent. Huyu ni Gideon ambaye ana ability. Huyu ni Gideon ambaye ana ubora. Huyu ni Gideon ambaye ana uwezo. Huyu ni Gideon ambaye ana communication skills nzuri ndani yake. Lakini ameshikwa. Gideon wa kwanza alishikwa na roho ya utumwa, lakini alipoingia roho wa kweli akamhamisha Gideon. Gideon hakuangalia nafasi ya uzaliwa wake. Gideon hakuangalia hali au status ya ukoo wake, akaviweka pembeni, akatii, akatembea chini ya roho wa kweli, na Gideon akaweza kuleta tofauti. Uongozi wa Gideon ulileta tofauti. Mungu anatafuta viongozi watakaoleta tofauti katika kizazi chetu cha leo. Katikati ya matatizo makubwa, Mungu anatafuta viongozi. Mungu yungali anamtafuta Gideon. Gideon atakayesimama upande wa roho wa kweli. Gideon atakayeweza kucommunicate. Gideon atakayeweza kuwa na maono mazuri. Gideon atakayeweza kuleta mabadiliko. Gideon atakayeweza kuibua viongozi wengine katika kuishi kwa mafanikio. Mashaka ni kikwazo. Gideon hakuitwa kupepeta ngano. Gideon aliitwa kuwa mwamuzi. Gideon aliitwa kuwa mwamuzi. Mungu hakumwita Gideon kupepeta ngano. Kuna kijana mwingine anaitwa Daudi. Familia ya Daudi ilimposition Daudi katika kazi ya kuchunga mifugo. Akiwa mtoto mdogo katika familia, ndiye anabebeshwa mzigo wa kwenda porini na mifugo ya baba. Sasa sijui, lakini mimi katika maisha yetu, mimi ndio nilikuwa nafanya kazi ya mifugo, kuchunga mifugo ya baba yangu nikiwa mtoto wa kwanza. Labda pengine kwa sababu nilikuwa, au pengine ilikuwa ni swala la jinsia, nikiwa mtoto wa kiume ndiyo maana baba yangu akataka nikachunge mifugo yake, hakutaka kuchagua jinsia ya kike. Lakini Daudi mtoto mdogo anabebeshwa mzigo kwamba hastahili. Hata Samueli alipokwenda nyumbani kwa mzee Yese kutafuta mfalme, Daudi hakuhesabiwa. Yani thamani ya Daudi haikuonekana. Thamani ya mzaliwa wa mwisho haikuonekana katika familia. Lakini haya ni mapokeo. Mimi nayaita mapokeo potofu. Naweza nikatofautiana na wewe. Nayaona kama ni mapokeo potofu kwamba nafasi ya mzaliwa wa mwisho si kuongoza. Lakini Mungu kupitia ujumbe wa siku ya leo anatufundisha kwamba tulifahamu andiko. Haijalishi nafasi yako ya uzaliwa katika familia. Daudi alikuwa mzaliwa wa mwisho. Mungu aliwakataa wazaliwa wa kwanza wa mtoto wa mzee Yese, akamchukua mzaliwa wa mwisho. Na leo katika somo hili kitabu cha Waamuzi, Mungu anamtokea mzaliwa wa mwisho Gideon. Tunaposoma katika kitabu cha Mwanzo, kuna mzaliwa wa mwisho anaitwa Yusufu ambaye alidharaulika na wakubwa au ndugu zake. Ilifika mahali kaka zake wanapanga kumuua. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa ana communicate na mzaliwa wa mwisho moja kwa moja. Ijue na uheshimu thamani ya uzaliwa wa mwisho. Yes, kibinadamu mzaliwa wa kwanza anapewa kipaumbele, lakini Mungu anamwangalia mzaliwa wa mwisho.
Umetoka au haijalishi nafasi yako ya uzaliwa katika familia. Mashaka ya mila zetu, mashaka ya mapokeo yetu, mashaka ya desturi zetu yanatusababishia tuwe na kujidharau na kujishusha thamani sisi wenyewe. Lakini nataka nikutie moyo katika siku ya leo, baraka zako zipo machoni pa Mungu. Baraka zako ziko mikononi mwa Mungu. Baraka zako hazifungwi na nafasi ya uzaliwa wako. Gideon alikuwa mzaliwa wa mwisho, lakini ndiye aliyechaguliwa, kwamba Mungu anasema uwezo wako huo Gideon ndio unaohitaji. Kwa maana yake au maana yake nini? Mungu anaangalia ubora wa huduma. Mungu anaangalia ubora wa vipawa. Mungu anaangalia ubora wa uwezo. Ndio maana akamwambia uwezo wako huo unatosha, utumie uwezo wako. Hauko peke yako, niko pamoja nawe. Yusufu alipata kibali akiwa mtoto mdogo, alileta tofauti katika ulimwengu. Daudi akiwa mtoto wa mwisho alileta tofauti ya kuwa mmoja wa wafalme wazuri, pamoja na madhaifu aliokuwa nayo, yes, lakini ukihesabu kihistoria ukihesabu kati ya wafalme wazuri, Daudi ni mmoja wapo. Kuna mfalme Yosia, kuna mfalme Hezekia, na Daudi naye yumo humo. Na mfalme Daudi alikuwa mzaliwa wa mwisho. Gideon alikuwa mzaliwa wa mwisho. Yusufu alikuwa mzaliwa wa mwisho. Lakini wote hawa walipata neema. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa kweli alikaa juu yao. Yusufu alipata kibali mbele za Mungu. Daudi alishukiwa na Roho Mtakatifu siku ile ile anatawazwa kuwa anatiwa mafuta na Samueli. Roho Mtakatifu akashuka tangu siku ile ile. Na Roho Mtakatifu ndio tunayemwongea hapa, Roho wa kweli. Na kazi za Roho wa kweli tumezionyesha ni kutupa uwezo. Kwa sababu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza mstari wa 8 anasema wakashukiwa, atakapowajilia huyo Roho Mtakatifu mtapokea nguvu. Maana yake nini? Mtapokea uwezo mpya. Hamtafanya ninyi, bali Roho wa kweli atafanya. Mungu anatutafuta ili atuhuishe, kama Warumi 8:15 inavyosema, hatukupewa roho ya utumwa. Ulimwengu umeshikwa na roho ya utumwa. Ulimwengu umeshikwa na roho ya hofu. Tunaishi katika roho ya utumwa ambayo Mungu hakuikusudia roho hii. Lakini Yesu anasema hivi, anawaambia wanafunzi wake, pokeeni Roho Mtakatifu. Huyu ndiye Roho wa kweli. Ulimwengu haumkubali, lakini nyinyi mkubalini. Kwa hiyo tumefungwa, hatuoni, lakini tunaweza kujinasua. Sasa ni namna gani tunaweza tukajinasua katika haya yote? Au namna gani tunaweza tukajinasua kutokana na roho ya utumwa au kutokana na mashaka ambayo ni kikwazo? Kama mashaka ni kikwazo, ni jinsi gani tunaweza tukajinasua? Kuna sababu nyingi sana, lakini napenda niongelee sababu moja tu siku hii ya leo. Sababu moja tu siku hii ya leo. Na napenda nisome kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania mlango wa 12. Kitabu cha Waebrania. Tusome mlango wa 12. Mstari ule wa pili. Unaweza kusoma mstari wa kwanza na wa pili. Ngoja nisome mstari wa kwanza na wa pili, lakini mstari wa pili ndio naulenga. Waebrania 12 mstari wa kwanza na wa pili. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito. Tuweke kando kila mzigo mzito Na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu tupige mbio kwa saburi, tupige mbio. Mstari wa pili anasema hivi, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Neno imani ni uhakika. Mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza. Gideon asingemtazama malaika wa Bwana, angeendelea kupepeta ngano, ambayo si kusudi la Mungu kwa Gideon kupepeta ngano. Na sina maana mbaya kupepeta ngano, ni ajira ameifanya, lakini ameifanya nje ya makusudi ya Mungu. Alipomwangalia Mungu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza, Gideon aliondoka upande, aliachana, aliondolewa kwenye roho ya utumwa akapelekwa kwenye roho ya kweli. Daudi alipokubali kuitikia wito wa Samueli, kwa sababu Daudi alikuwa mbali, hakuwepo pale, lakini kuna mjumbe alitumwa. Daudi angeweza kutoa sababu naye kwamba hapana, nina kazi muda huu, nipo kwenye schedule, nisubiri mpaka nimalize. Samueli angeondoka, lakini Samueli alikuwa anafanya kazi chini ya majira, chini ya nyakati, chini ya season. Daudi aliposikia wito aliitikia, na itikio la kukubali kuondoka machungani lilibadilisha historia ya maisha yake. Tokea saa ile akapokea Roho Mtakatifu aliyembadilishia calling yake kutoka kuwa mchungaji wa mifugo na kuwa mfalme. Yusufu aliyepata kibali mbele za macho ya Mungu, kutoka gerezani mpaka kwenye mjengo mkubwa. Labda nitumie kutoka gerezani mpaka mjengoni. Hawa wote ni watoto, hawa wote ni wazaliwa wa mwisho hawa. Lakini kitu kimoja kinachowafanya wafanikiwe, kitu kimoja kinachowafanya wafanikiwe, wote wanafanana, walimtazama Yesu. Wote walimtazama Yesu. Kwa hiyo mpendwa, mtoto wa Mungu, mtazame Yesu kama chanzo cha mafanikio yako. Sikiliza sauti yake. Unaweza ukaniuliza swali, nitasikiaje? Ni swali zuri sana, nakubaliana na swali hilo. Unaweza ukanipa sababu zako kwamba Gideon alikutana uso kwa uso na malaika. Unaweza ukaniambia kwamba Daudi aliitwa na Samueli. Samueli wangu ni nani? Malaika wangu leo ni nani? Unaweza ukauliza maswali, lakini point ni hii: jifunze neno la Mungu, sikiliza sauti ya Mungu. Mungu siku zote anawainulia watoto wake watu maalum. Napenda niseme neno hili kitu hiki. Mke wangu anapenda sana kwenda shule, lakini for some reason amekuwa akiput off, anaweka off kila mara. Sasa juzi amenishirikisha habari kwamba rafiki yake mmoja amemtext message, anamwambia, sikiliza Stella, kuna nafasi ya shule imetoka na zile requirements zote zile ambazo zilikuwa zimewekwa pale ili wewe uingie kwenye shule wameziondoa katika kipindi hiki. Hii kipindi cha crisis, zile requirements zimewekwa pembeni. Sasa amekaa, mimi nimemsikiliza kwa sababu ninapenda aende shule, napenda ajiboreshe, napenda ajinyanyue, kwa sababu tumeona kazi ya Roho wa kweli ni kuboresha, kazi ya Roho wa kweli ni kuongeza, kazi ya Roho wa kweli ni kukuza, kazi ya Roho wa kweli ni kustawisha, kazi ya Roho wa kweli ni kunawirisha, kazi ya Roho wa kweli ni kutufanikisha. Nikamsikiliza, nikamwambiaje? Nikajiuliza maswali ya msingi hivi ni vile, lakini baadaye sauti tu ya utulivu na amani ikasema moyoni mwangu, hebu fungua kinywa useme kitu, kwa sababu ukikaa kimya utakuwa kikwazo kwake. Nikamwambia, Nadhani uende shule. Tukaongea tukapanga mipango vizuri kabisa, nikamwambia lakini ukienda shule ufanye kitu hiki na hiki na hiki, lakini nenda. Tumekaa mpaka kwenye saa 9 mchana, nikamuuliza swali hili, umejibu? Ulipewa namba ya simu na rafiki yako ufuatilie, umemjibu huyo mtu? Akaniambia bado. Nikamwambia kwa nini? Nikamwambia please do it now. Saa 9 karibu dakika 40 akachukua simu yake akatext. Na nataka nikupe picha hii. Usitegemee malaika wa Mungu aje physically aongee na wewe. Mungu anatumia mtu kama malaika katika nyakati zetu. Sasa ni swala kuisikiliza sauti na namna ya kuitii, kwa sababu kutokutii ni kikwazo. Alafu baadaye tunakuja tunamlaumu Mungu. Mungu, nimekuwa nikiamka usiku wa manane. Mungu, nimekuwa nikifunga wiki kwa wiki. Mungu, nimekuwa nikitenga siku hii kusogea na kuutafuta uso wako. Mbona hujibu majibu? Maombi yangu mbona hayajibiwi? Gideon anasemaje? Yuko wapi huyo Mungu aliyetutoa Misri, aliyetenda matendo makuu kwa baba zetu? Mbona tunapitia mambo haya magumu? Kwa nini Wamidiani wapo wanatutesa hivi leo? Mungu anasikia na Mungu anashuka yeye mwenyewe, na Mungu yuko tayari kuwasaidia watu wake. Kitabu cha Kutoka 3:6-8. Mimi ni Mungu ninayejua maumivu yako, ninayaona mateso yako, na ninashuka mwenyewe nikusaidie. Lakini wakati mwingine huwezi kunijua mimi kama ni Mungu, kwa sababu mimi kama Mungu najifunua kupitia mtu ambaye wewe huwezi kabisa hata siku moja kumdhania huyo ni Mungu. Kwa hiyo yule ambaye humdhanii ni Mungu, huyo ndiye msaada wako. Hata yule ambaye alikuwa ni mzaliwa wa mwisho ndiyo aliyeingia mjengoni. Wala ulimwengu haukukusudia mzaliwa wa mwisho aingie mjengoni, lakini kwa macho na mpango wa Mungu mzaliwa wa mwisho ndiye aliyeingia mjengoni. Mungu hakutazamia hata wanadamu au jamii haikutazamia hata siku moja kwamba mpepetangano angeweza kuingia kwenye ofisi ya uwaziri mkuu au mpepetangano angeweza kuwa kwenye ofisi ya mwamuzi, lakini kwa mtazamo wa Mungu anasemaje? Uwezo wako huo ndio unaotosha. Hata leo Mungu yungali anasema. Kwa bahati mbaya sana, ulimwengu hauwezi kumfahamu Mungu kwa sababu haumkubali Mungu, kwa sababu ndani yake ulimwengu hamna roho wa kweli. Roho ya utumwa imetushika. Madhara ya kushikwa na roho ya utumwa ni kuto kuisikia sauti ya Mungu. Roho ya utumwa inajenga mashaka na hofu. Tunacheleweshwa kwenye baraka zetu. Tomaso alikataa kata kata. Alikataa kusikia shuhuda za wanafunzi wenzake. Tumemwona Bwana. Mpendwa, hii ni fursa mpaka nione Mtanzania ametoboa. Mungu anakutaka wewe utoboe, alafu uwe baraka. Who knows, pengine wewe ndiye Gideoni. Na utakapokuwa Gideoni, unaona Gideoni alipokubali alikwenda ku create job opportunity kwa watu 300. Kwa mtazamo wa Gideoni, soma kile kitabu angalie. Kwa mtazamo wa Gideoni, Gideoni alitaka kuemploy watu 32,000 ili waende vitani. Tunawaita nini? Wanajeshi hao. Kwa hiyo Gideoni ana create opportunity, nafasi za kazi. Lakini najiuliza swali hili, Gideoni angegoma, Gideoni angeshikwa na roho ya utumwa, wale watu 300 wangepata ajira? Mungu anakutaka wewe, usimtazame yule. Mungu anakutaka wewe kama Gideoni wa leo. Tatizo ni uasi, tatizo tumeasi, tatizo tumekosa kutii, yani utiifu haupo. Lakini si kosa langu, si kosa lako, ni kosa la roho ya utumwa ambayo iko ndani yetu. Roho ya utumwa imetushika, haitupi nafasi, haituachii, inatupofusha. Wewe ndiye Gideoni wa leo. Gideon aka create opportunity, job opportunity kwa watu, kwa sababu alikubali kutii. Hata mimi nikitii, hata wewe ukitii, tuta create opportunity, tuta create job opportunity, tuta create nafasi za kazi. Watu wanatafuta kazi, waende wapi? Vipawa vingi vimefunikwa chini, Chini. Communication skills nyingi zimefunikwa chini. Gideon is the best, one of the best communication or communicator. Soma maandiko mstari wa 6, Waamuzi 6, uone alivyo communicate na malaika, kaanza ku communicate na malaika, alafu kisha ana communicate na Mungu. Itakuwa vipi? Itakuwa vipi? Anauliza, ana ability kubwa ya kuuliza maswali, tena si maswali ya kitoto, maswali ya msingi, maswali yenye kuleta majawabu. Anamwambia Mungu, usinikasirikie, naomba niwe wazi, naomba niwe honest. Hata wewe uliza maswali, maswali mazuri, maswali yenye nia na lengo ya kutupa majibu. Jinsi ya kujinasua sasa kutoka kwenye mashaka ni kumtazama Yesu, yaani mtazame Yesu kama chanzo cha mafanikio yako. Tumemweka Yesu pembeni. Tunafikiri kwamba tukiwa kwa Yesu hakuna mafanikio. Mtazame Yesu kama chanzo chako cha mafanikio. Source of your blessings ni Yesu. Mungu atusaidie katika mashindano ya roho hizi mbili, roho ya utumwa na roho ya kweli. Mungu anatuhitaji sisi sote tuwe upande wa roho wa kweli, kwa sababu roho wa kweli anaonyesha, lakini roho ya utumwa anapofusha. Roho wa kweli anakuza, lakini roho wa utumwa anadumaza. Roho wa utumwa anaharibu, lakini roho wa kweli anajenga. Tumeangalia jinsi mashaka yanavyoweza kuwa kikwazo cha mafanikio. Tumeona baadhi ya sababu, tumeona baadhi ya mapokeo ya mila zetu, tukifikiri kwamba nafasi ya uzaliwa, nafasi ya mzaliwa wa mwisho haina umuhimu, lakini nataka nikwambie, mzaliwa wa mwisho anatazamwa kwa kipekee na jicho la Mungu. Na tumeona mifano mitatu ya wazaliwa wa mwisho ambao mapokeo yaliyowaweka katika kazi zilizotazamwa kwa jicho tofauti na jamii. Pengine una kazi ambayo huipendi, pengine una kazi ambayo imekuchosha sana, pengine una ajira ambayo unakwenda tu kuifanya, yani bora niende tu kwa sababu unataka, yani unataka upate income yani, lakini moyoni mwako kabisa huipendi kabisa hata kidogo yani. Unajua Yusufu alikuwa anafanya kazi gerezani kama msimamizi. Pengine na mimi nipo gerezani kwenye nafasi hii na sipendi hata kidogo. Lakini jioni hii ya leo nataka nikufundishe au nikuonyeshe andiko liko very clear, liko very open, liko wazi kwako. Mahali jifunze kuangalia mahali ulipo. Upo katika roho ya kweli au roho wa utumwa? Penye roho wa kweli kuna kufanikiwa, penye roho wa kweli kuna kuinuliwa, penye roho wa kweli kuna kubarikiwa, na penye roho ya utumwa kuna kudumazwa. Sasa tujihoji wenyewe maishani mwetu, ninadumaa au ninakuwa? Na ukidumaa au unakuwa, sasa jibu unalo wewe, na ukilipata jibu hilo sasa tathmini maisha yako, unataka ufanye nini? Uondokaje sasa hapo? Mungu na atusaidie. Amen. Naomba nikaribishe praise and worship, tuimbe wimbo wa sifa, then tutaendelea kufunga ibada yetu kwa maombi.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Afundisha,
Yesu,
afundisha, hakuna wa kufanana naye.
Atupenda,
Atupenda, atupenda, hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana naye. Anatupenda, anatujali, anatuthamini. Ndiyo maana alishuka kwetu, akajifanya mmoja wetu, akakaa katikati yetu. Asanteni sana watumishi, asanteni sana waimbaji. Basi naomba nitoe tangazo moja, alafu then tutafunga ibada yetu. Kwa wale ambao wanapenda kumshukuru Mungu kwa njia ya utoaji, kwa njia ya sadaka, na viongozi wetu au waratibu wetu wanakwenda kutuma kwa kutumia njia ambazo zitakuwezesha hapo ulipo kuweza kuituma sadaka yako moja kwa moja katika chombo chetu, offering plate yetu hapa IYK, ambayo tutaifikisha mahali salama kwenda kuiweka katika benki yetu. Kwa hiyo tafadhali rejea maelezo au maelekezo unayopatiwa katika utaratibu wa kutoa sadaka yako ili kuweza kumshukuru Mungu wako. Asante na Mungu akubariki. Naomba tufunike macho yetu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema asante Mungu kwa siku nyingine hii ya leo. Mungu, tumeona jinsi ambavyo unatufundisha kwamba nafasi ya uzaliwa wetu haidetermine mafanikio yetu. Haijalishi ni wazaliwa wa kwanza au ni wazaliwa wa mwisho. Mungu unamchagua yeyote na unamtumia yeyote, kwa sababu unaangalia ubora, ubora wa vipawa na ubora wa maono, ubora wa uwezo katika kuitenda kazi ambayo unaipitisha ndani yetu. Asante Mungu kwa kutufundisha andiko jipya siku hii ya leo. Ee Yehova, tunaomba uendelee kusema na sisi. Achilia nguvu za Roho wako Mtakatifu mwenye mapenzi mema aweze kutenda mapenzi yako kupitia watoto wako. Mungu, tunaomba uachilie roho ya maarifa ndani yetu. Naomba uachilie roho ya ufahamu ndani yetu. Naomba uachilie roho wa kweli ndani yetu, ili roho ya utumwa ipate kutoweka. Imetushika na kuturudisha nyuma kwa siku nyingi, imetuchelewesha, imetuzuia kukutumikia Mungu wetu. Tunakushukuru kwa kutufundisha, tunakushukuru kwa Roho wako Mtakatifu. E Yehova Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunaomba upokee hata matoleo ya watoto wako wanakwenda kukutolea, yakatende kazi njema ya kueneza habari yako njema hapa ibada ya Kiswahili na mahali pengine popote ulimwenguni. E Yehova, katika jina la Yesu Kristo, gusa watoto wako mahali pote walipo Bwana. Sema na watoto wako mahali popote walipo. Mungu wetu, katika jina la Yesu usiyefungwa na mipaka, tunaomba na kuamini katika jina la Utatu Mtakatifu. Amen. Naomba tushirikiane kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Bwana Mwenyezi na mwenye rehema, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu atubariki na kutulinda. Amen. Tumefika mwisho wa ibada yetu kwa siku hii ya leo. Kuna matangazo? Okay, mnaambiwa hakuna matangazo. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu. Tunashukuru wote ambao tumefanikisha ibada hii. Tunashukuru wote ambao tumepata neema ya kuingia katika ibada hii ya leo. Naomba Mungu alibariki neno lake na liwe mbegu katika maisha yetu. Enendeni kwa amani.